Leo ni Novemba 13 mwaka 2020. Hii ni Kibandani ya Uhondo TV na tumekutana tena kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yako siku ya leo, siku ya Ijumaa. Tunaweza kusema Ijumaa mbaraki kwa ndugu zetu Waislamu, ambapo leo ni siku yao ya kwenda misikitini na kwenda kuswali kwa ajili ya kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Wakristo ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndiyo siku ambayo nasi tunakumbuka Mungu kuweza kwenda makanisani kwa ajili ya kuweza kupiga dua ama kumuomba Mwenyezi Mungu katika yale ambayo tunakwenda kumuomba. Sawa, hii ni Uhondo TV. Kama kawaida, Uhondo Kibandani tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha yale yote ambayo yamejiri katika upande mzima wa magazeti ambayo yameweza kuandikwa siku ya hapa leo. Mimi ni Emmanuel Charles, aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Shukrani sana kwa dhati kwako ambaye unaendelea kutazama na kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti. Karibu tukujuze yapi ambayo yameweza kuandikwa katika upande mzima wa magazeti ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Tunayo magazeti mbalimbali ambayo yako hapa kwa ajili ya kuweza tu kujuza na kuambia yapi ambayo yatakuwa yamejiri katika vichwa hivyo vya habari vya magazeti. Karibu tutazame moja kwa moja haya magazeti ambayo niko nayo hapa, na nikianza na gazeti la Mwananchi leo Ijumaa Novemba 13 limeandika kwa nini Majaliwa ni baada ya rais kumpendekeza kuwa waziri mkuu na bunge kumthibitisha. Wanasiasa wasomi waeleza sifa zilizomfanya ateuliwe tena na rais. Habari hiyo imeweza kuandikwa hapo, lakini utata kifo cha mwandishi wa habari Moshi, habari hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Polisi kaka watofautiana kifo cha mwananchi Unguja. Stars inasaka pointi 3 za matumaini Tunisia. Habari ya michezo katika ukurasa wa 28 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Kimataifa, milionea Zimbabwe kufariki, milionea Zimbabwe kuzikwa na dola. Habari katika ukurasa wa 24. Mawaidha Ijumaa kubali mipango ya Mungu, karari ni nguzo ya imani. Habari katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tutazame habari nyingine ambayo iko hapa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa lenyewe limeandika wabunge wapya wataja vipaumbele, Gwajima ahidi kuanza na mafuriko, mbunge wa Chadema aliye upweke. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Majaliwa asema sikutarajia kurudi uteuzi wa JPM, spika aonya utoro bungeni. Habari ipo ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 2. Lissu alonga baada ya kutoa Ubelgiji, Tamu wilayani kushamiri ubakaji. Habari hii katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mzee afungwa jela miaka 30 kumbaka mtoto wa miaka 13. Habari katika ukurasa wa 3. Mbatia shauri maridhiano ili kudumisha amani. Habari katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu leo Ijumaa imeandika ni Majaliwa tena, JPM amteua, bunge wamthibitisha kwa kura za kishindo, awaahidi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii wakati wote. Dr. Tulia naye arejea unaibu spika. Habari katika ukurasa wa 4. Mbatia aomba maridhiano ya kitaifa. Wanafunzi 2148 watumia matundu 5 ya vyoo. Habari katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra Yakinifu. Rais mstaafu Ghana afariki kwa corona. Habari katika ukurasa wa 19. Habari ya michezo imeandikwa Stars kuivaa Tunisia matumaini kibao. Habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti ya Mtanzania Fikra Yakinifu. Tazama gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeandika timu ya ushindi hapa CCM Zanzibar wapongeza hotuba ya Dr. Mwinyi. Habari katika ukurasa wa 5. Nyota wawili kutakiwa TP Mazembe Yanga wachekelea. Habari katika ukurasa wa ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 21. Habari ya burudani imeandika milionea wa Zimbabwe kuzikwa pamoja na gunia la fedha. Habari katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Nalo gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe hapa limeandika Magufuli kuunguruma bungeni leo. Habari hii imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Majaliwa waziri mkuu, bunge lamthibitisha apata 100% ya kura zote 350 zilizopigwa. Habari hii ipo ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Mbatia ataka meza mazungumzo baada ya uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa 20 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Gazeti la Jiji Sauti Mpya kwa Tanzania Mpya limeandika waziri mkuu 2020 2025 ni Majaliwa apata 100% ya kura 350 walizopigwa bunge Dodoma. Amshukuru Rais Magufuli, ahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi. Katika ukurasa wa 3 habari imeweza kuandikwa Mneki Dr. Mwinyi ni tumaini la Wazanzibari. Habari hii katika ukurasa wa 4. Daa zindua mpango tahadhari ya vifo vitokanavyo na mafuriko. Habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Jiji. Rasi Kunenge, bei saruji isizidi 15,000. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya.
Tugeukie magazeti yaliyoweza kuandika habari za michezo na burudani. Nalo gazeti la Young Sport limeandika Chama huyu hapa Yanga akiri dau la Yanga linamshawishi mtu yeyote. Farid Mussa akubali kumwachia jezi namba 17. Mitambo kutestiwa upya, habari katika ukurasa wa pili. Lakini jeshi Jangwani linarudi mzigoni. Hii hapa siri ya kasi ya Kisinda Lamine kuivaa Namungo. Kikosi cha rejea kambi taifa kikosi cha rejea kambini fasta kujifua, hakuna kulala kaze no masihara. Mwamnyeto atajwa kutoa timu Mazembe. Senzo afunguka ishu yake polisi, habari katika ukurasa wa pili na gazeti hili la Young Sport. Ntibazonkiza afanya mambo kufuzu Afrika, habari hii ipo ndani ya gazeti la Young Sport, habari ya michezo hiyo. Gazeti la Champion leo Ijumaa limeandika Chama apewa mshahara kufuru Simba, akabidhiwa mamilioni ya kutosha kazi kwake. Senzo ajilipua atupa kombora Simba Sports Club. Stars kuiua Tunisia leo. Plateau waanza kuatisha Simba. Ntibazonkiza afanye baraa huko Burundi, apiga bonge la bao. Habari hii katika gazeti la Champion leo Ijumaa. Cedric Kaze aanza kazi na programu maalum Yanga. Habari hii katika gazeti hili la Champion leo Ijumaa. Habari katika gazeti la Bingwa leo limeandika Simba atoa onyo kali, ni kuhusiana na wale wote wanaohujumu waanza uchokozi kwa roho ya Yanga kisa Chama. Habari katika ukurasa wa pili. Stars piga hao Tunisia, Yanga kwa zidi kunoga, nyota wao mpya afanya mambo Afcon. Faridi Nchimbi wakizibua benchi na husu wakizubaa benchi na husu. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Taifa Stars na Tunisia leo, habari katika gazeti hili la Bingwa limeweza kuandika taarifa hiyo kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Taarifa nyingine imeweza kuandikwa katika gazeti la Mwanaspoti na yenyewe hapa na hitimisha nalo limeweza kuandika Luis Boko sumkali kwa kipa Nigeria, Yanga yafanyiwa surprise kambini, kaza ya mweka mtegoni Sarpong Waziri Sone, Bwali ya Chama mjibu Haspop, wapigwa butwa wamkumbushia ya Kapombe. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Msola agundua kitu ishi ya Senzo, Stars kufanya miujiza usiku, Ndugai kuanza na mzuka wa Taifa Cup. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani imeweza kuandika taarifa hiyo. Kufikia hapo hatuna la ziada tena katika yale ambayo yameweza kuandikwa na kujiri katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyoweza kuandikwa hapa leo magazeti, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Tumeweza kukujuza yale yote ambayo yameweza kuandikwa. Shukrani sana kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba unatufuatilia na kutazama ni yapi ambayo yameandikwa, na tumekuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatazama kwa pamoja yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani. Hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi, aliyeko nyuma ya kamera ni director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena ndani ya Kibandani.